Jambo la kwanza ni kukifunua kibali chako. Kila aliyekaa hapa ndani yake ana kibali. Kibali, kibali as a gift, kama zawadi. Mungu ameweka kibali ndani yako. Nitakueleza kibali ni nini na nitakueleza kinapofanya kazi. Na wewe leo, ili uenende kwa Roho, lazima kibali chako kilichofungwa kiachiliwe mahali ufunguliwe. Kibali ni nini kwa wale wanaoandika andika haraka haraka? Kibali ni neema ya kukubalika kwa Mungu. Kibali ni neema ya kukubalika kwa Mungu. Okay. Kumbe kuna kijana mmoja amekaa hapa hana kibali. Kibali kimechukuliwa mahali, kimeibiwa mahali, kimechukuliwa na mtu ambaye yamkini yeye ana roho mbaya, anabeba kibali chako. Maana kibali ndio kinachokupa wepesi, kinakupa nguvu, kinakupa kutembea, kinakupa kufika mahali. Lakini kwa sababu ya roho ya adui, kibali chako kimeshambuliwa. Asubuhi ya leo, matamanio ya moyo wa Mungu ni kile kibali kilichoibiwa kirudi mahali kwa jina la Bwana. Hebu sema kinarudi kwa jina la Bwana. Sema tena kinarudi kwa jina la Bwana. Mambo ya msingi yanayokupa kibali, mojawapo ni bidii, uaminifu, unyenyekevu. Yanaweza kukupa kibali mbele za watu. Bidii yako ndiyo inayosababisha kibali chako. Kibali kimebebwa ndani ya mtu. Nitakupa mistari wala usipate shida. Ile juhudi uliyokuwa nayo, uaminifu uliokuwa nao, unaweza kukupa kibali mbele za mtu. Kibali kinaweza kikatokea. Tufungue sasa, alafu tukimbie kidogo hapa, tumekaa muda mrefu. Mwanzo 39, kitabu cha Mwanzo 39 mstari 21, 23. Mwanzo 39. Mmepata? Ningetamani muwe mmepata wote. Tutaanza mstari wa 21. Fungua kitabu cha Mwanzo 39 mstari wa 21. Kama umepata sema nimepata. Tunaweza kusoma? Haya, twende 1 2 3. Hebu turudie kwa nguvu kabisa. Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu. Ngeukie jirani yako na uso wa furaha, mwambie Bwana alikuwa pamoja na Yusufu. Unaweza kumshika bega, hebu mshike bega, mwambie Bwana yu pamoja na wewe. Mbona wengine hamshikani? Mmekaa na adui eh? Mshike tena mkono, mwambie Bwana yu pamoja na wewe. Haleluya! Wangapi wanaamini Bwana yu pamoja nao? Haleluya! Kama Bwana yu pamoja na wewe, hautashindwa mtihani, hautashindwa maisha, hautashindwa chochote. Maana Bwana yu pamoja na wewe. Hebu piga kelele tena, sema Bwana yu pamoja nami. Sijasikia kelele ya mshindi hapa. Piga kwa nguvu, sema Bwana yu pamoja nami. Kama Mungu yuko pamoja na wewe, mambo haya yanatokea. Angalia pale, tusome akafanyaje kwa Yusufu. Twende, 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 tuanze kusoma kabisa. Twende, moja, mbili, tatu. Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu. Ehe, sijui kama umeona, tulia hapo. Anasema Bwana alipokuwa pamoja na nani? Na Yusufu, akafanya nini? Akamfadhili. Maana yake Yusufu hawezi isipokuwa Bwana lazima amfadhili. Leo Bwana yu pamoja na wewe, atakufadhili, atakubeba, atakuinua, atakuweza, atatembea na wewe. Kama unaamini kwa Kutokuwa na uwezo wa kufika mahali. Yusufu Bwana akamfadhili. Leo Bwana akufadhili wewe, ayafadhili maisha yako, akafadhili mambo yako. Sema amen. Ya pili akafanya nini? Ya kwanza akamfadhili. Fungua Biblia yako. Ya pili akafanya nini? Akampa kibali. Bwana asifiwe. Akafanya nini? Akampa kibali. I command it in the name of Jesus. Naamuru sasa kibali chako kilichopotea kirudishwe kwa jina la Bwana. Leo Bwana akupe nini? Kibali. Waliokukataa hawatakukataa tena. Walioona ufai hawataona ufai tena. Kwa nini? Bwana atakufadhili, Bwana atakupa kibali. Sema napokea. Weka tu mikono namna hii, sema napokea. Weka na pozi, sema napokea kibali cha Bwana asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo tunarudi kwenye sentensi yetu. Kwa nini Mungu anataka tuenende kwa Roho? Nimesema pointi ya kwanza, anataka kufungua kibali chako. Maana yake kuna mahali kile kibali kimefungwa, kuna majitu yamefunga kibali chako, au kuna namna tu kule ulikotoka, kwenye mila, kwenye ukoo, kwenye familia haina kibali. Bwana anataka kufungua kibali chako kiwe sababu ya wengi kupona. Sema amina. Kwa hiyo unaona pale mambo matatu ambayo yalitokea. Jambo la kwanza, Bwana alikuwa pamoja na Yusufu. Mambo matatu yaliyotokea pale. Kumbe Mungu anapotaka kufungua kibali, anasema hapa Bwana alikuwa pamoja na nani? Na Yusufu. Hebu sema Bwana alikuwa pamoja na Yusufu. Bwana asifiwe. Hii ni ya kwanza. Ya pili, akamfadhili. Hebu sema akamfadhili. Ya tatu, akampa kibali. Hebu sema napokea hizo neema tatu kwa jina la Bwana. Kwa hiyo vibali viko vya aina tatu. Kibali ambacho unaweza ukakipata. Kibali cha kwanza ni kibali cha Mungu. Kwa wale wanaoandika, andika hii. Kuna aina tatu ya vibali. Kibali cha kwanza ni kibali cha Mungu. Andika hiyo. Na mimi natamani Mungu akupe kibali. Hata mahali ambapo ulikosa kibali kwa walimu, Bwana arudishe kibali chako kwa walimu. Bwana arudishe kibali chako kwa wazazi. Bwana arudishe kibali chako kwa kila mtu kwa jina la Bwana. Kibali cha pili ni vibali vibaya, kinaitwa kibali cha mashetani. Yaani mashetani yana uwezo wa kumpa mtu kibali. Mimi sitaki kuyazungumzia mashetani sahihi. Lakini cha tatu, kwa wale wanaoandika pointi ya tatu, ni kibali cha wanadamu. Unapata kibali, lakini aina hii ya kibali ni kibali kinacholetwa na wanadamu. Wanadamu wamekupa kibali. Sasa twende pointi inayofuata. Nini kinaharibu kibali changu? Andika tu hivi. Mimi Joeli, ni nini ambacho kinaharibu kibali changu? Mimi kama mwanafunzi wa Image Sekondari, nini kinaharibu kibali changu? Mimi kama mwanafunzi wa Ipalamwa Sekondari, nini kinaharibu kibali changu? Mimi kama mtoto niliyozaliwa kwenye familia fulani, kwa nini kibali changu kinaharibika? Nini adui wa kibali chako? Kumbe kuna maadui ambao huwa wanavamia, wanashambulia kibali cha mtu. Na wakivamia, wakishambulia kibali cha mtu, unashindwa kuenenda kwa roho. Unashindwa kuenenda kwa roho. Nataka uende kwa roho kwa jina la Bwana. Uko tayari? Simama hapo kwenye kamera. Saidia kuzungusha hiyo kamera.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe rudisha mawazo huko kwangu. Nini kinaharibu kibali? Cha kwanza, tunaweza tuangalie cha kwanza. Cha kwanza kinachoharibu kibali cha mtu ni roho ya hofu. Andika hiyo. Anasema mkienenda kwa roho hamtatimiza tamaa za mwili. Nimekwambia hivi, kama tunaenenda kwa roho hatutatimiza tamaa za mwili. Kibali chako kina uwezo wa kushambuliwa. Nini kimeshambulia kibali chako? Ni roho ya hofu. Kuna hofu imekaa mahali. Yaani kwa kweli mimi naona nitafeli, nitafeli. Hata nilivyosoma haya mambo hayaendi. Ndani yako ile roho inapoanza kujiumba, kufeli kunakuja. Unaanza kujikuta tu unashindwa somo fulani, unashindwa jambo fulani, alafu unashindwa kuendelea. Hofu imeingia ndani. Hofu imeletwa. Mkilala pale shuleni unaona kuna makitu yanaunguruma kwenye bati. Ndani yako hofu imeingia, uoga umeingia, huwezi kuhimili mahali, huwezi kwenda mahali. Nataka niseme hivi, pamoja na hiyo hofu, kwa Bwana inawezekana hofu ikakuachia kwa jina la Bwana. Angalia mstari huu, angalia mstari huu, angalia mstari huu. Nataka nimtie moyo kijana mmoja uliyekuwepo hapa. Ondoa hofu, wewe ni tajiri ajaye. Ondoa hofu. Fungua kitabu kinaitwa Samueli wa Kwanza. Samueli wa Kwanza. Fungua hicho kitabu kinaitwa Samueli wa Kwanza, mlango ni ule wa 17 mstari wa 33. Roho ya hofu. Hii hofu inaenda kushambulia kibali chako. Sasa nisikilize, unapoandika hiyo Samueli, andika hofu ya wanadamu. Samueli wa kwanza, umesinzia mwanangu? Samueli wa kwanza mlango wa ngapi nimewaambia? 17:33. Hii ni 3:2 wewe. Bwana asifiwe. Samueli wa kwanza mlango wa 17 mstari wa 33. Nani ana sauti kubwa ya kusoma? Tusome pamoja. Aya, twende. Mmepapata? Mmepata? Aya, tusome, twende.
Akamwambia Daudi, "Huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyo upiganaye, maana wewe yu kijana tu, na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake." Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Umemwona kuna mtawala anaitwa Sauli. Hebu sema Sauli. Sauli anamuingizia hofu nani? King David, Daudi. Anamwambia Daudi, wewe huwezi kumwendea nani? Mfilisti huyu. Mimi nataka niongee na kijana mmoja na binti mmoja kwenye ibada hii. Kuna namna ambavyo ndani yako hofu imeingia. Sauli, mgonge huyo anayelala hapo. Ehe, mwambie amke. Mwambie haleluya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona Sauli anamwambia Daudi, huwezi kumkabili Goliati. Kwa maana gani? Sisi tumepambana naye miaka na miaka, Goliati hajawahi kutoka. Sikiliza, wewe uliyekaa hapa, wewe ndio utakayepambana na ujinga wote wa ukoo. Bado hamjanielewa, bado hamjanielewa. Sema ehe. Wewe sema mimi niliyekaa hapa leo ninapambana na roho yoyote ya ujinga kwenye ukoo wangu. Naweza kuondoa umaskini kwenye ukoo. Naweza kuondoa matatizo kwenye ukoo. Unaamini hivyo? Unaamini hivyo? Unaamini hivyo? Sema na iwe hivyo. Kwa hiyo angalia, Daudi anaingiziwa hofu ndani, anaambia Daudi, huwezi ukampiga Goliati, tumehangaika na Goliati. Unajua Goliati akitokea ni jitu kubwa, ni jitu pana. Nisikilize mwanangu uliyekuwa hapa, hakuna kitu kinachomshinda Mungu kwa jina la Bwana. Ningependa hii taarifa nzuri umwambie jirani yako, mwambie wewe, hakuna kitu kinamshinda Mungu. Mwambie usinione hapa ni mwembamba kama nguzo ya TANESCO, lakini ngoma inatoboa hii. Bwana asifiwe. Sijui kama mmeelewa hapa. Huyu jamaa anang'ang'ana, anamwambiaje? Huwezi wewe kumpiga nani? Goliati. Hii ni hofu ya wanadamu. Hofu ya nini? Wanamtia upepo Daudi. Baadaye akampa mavazi yake, utaendelea kusoma. Akampa mavazi yake, akampa sijui na nini. Daudi amejaribu namna hii, akasema haya sio saizi yangu. Mimi saizi yangu nitaenda hivi hivi. Umenisikia mwanangu? Hivi ulivyo, nenda hivi hivi utatoboa. Hivi hivi ulivyo, form 5 inakuhusu, form 6 inakuhusu, chuo kikuu kinakuhusu. Hivi hivi ulivyo. Hebu sema hivi hivi nilivyo, lazima nifike university. Bwana asifiwe. Mmesikia nyinyi mabinti, acha kudanganywa sasa hivi. Umekaa hapa unadanganywa na mtu, unadanganywaje na mwanafunzi mwenzako kwanza? Haleluya. Ione kesho yako. Daudi anapoenda kupambana na Goliati alikuwa anaiona kesho yake, anaona majira yake, anaona saa yake, anaona wakati wake. Na wewe umekaa hapa, ione kesho yako, ona baadaye yako, ona mambo ambayo Bwana anayafanya juu yako. Nisikie mtu mmoja anasema naweza, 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 naweza. Hebu nyanyuka kwenye kiti, nyanyuka kwenye kiti, waambie watu watano, naweza wewe. Hata kama umeganda namna hii, naweza kutoboa, naweza kwenda, naweza kuinuliwa. Kwa jina la Bwana. Haleluya! Wangapi wanaona ushindi ndani yao? Amen. Keti, kaa chini. Bwana asifiwe. Ondoa hofu kwa jina la Bwana. Umenielewa? Umenielewa? Mwanangu, ukiondoa hofu tutakutana mbele ya safari. Kama unasoma soma, kama hujawahi kusoma. Nenda kama hujawahi kutembea. Pointi ya pili ambayo inasababisha kibali chako kipotee ni kiburi, roho ya kiburi. Pointi ya pili inayoangamiza kibali kipotee ni roho ya kiburi. Sikiliza, mtu yeyote anayetaka kufanikiwa ndani yake ana kiburi, anakuwa mnyenyekevu. Bwana asifiwe. Amen, amen. Mimi ningekuwa na kiburi nisingekuja hapa, sawa? Mimi nimewahi kulala kwenye hoteli, wewe hata wote kwenye ndoto huwezi kulala hapo. Bwana asifiwe. Lakini, hebu sema lakini, maombi yangu utalala zaidi ya hiyo niliyolala. Bwana asifiwe. Mgeukie jirani yako mwambie naondoa kiburi kuanzia leo. Kinachokufanya usisonge mbele ni hiyo roho ya nini? Ya kiburi. Hiyo ni pointi ya ngapi? Ya pili. Twende pointi ya tatu. Pointi ya tatu inayokuzuia usiendelee mbele, spirit of limitations. Andika hivyo, Ndio nitajua mko sekondari au mnadanganyia walimu. Na ninapita kuangalia unachoandika. Cha pili ambacho kinaweza kikakupiga mahali usiende mbele, spirit of limitations. Kuna roho imewashambulia, imewabakiza mpakani. Limitations. Umewekewa limitations ya vitu mbalimbali. Kuna limitations hamwezi kusoma mkamaliza form 4. Kuna limitations kwenye ukoo wenu mpaka umewekwa, mtaishia kidato cha pili, utaishia kidato cha ngapi? Hii ni roho ambayo inakufuatilia. Kwa hiyo sema hii roho lazima tuing'oe. Lazima tufanye nini? Tuing'oe. Kila roho ambayo inakufuatilia leo inang'oka kwa jina la Bwana. Sikiliza, nisikilizeni vizuri sana. Kuna kitu kinaitwa mpaka. Hebu tuseme wote mpaka. Hapa kila mtu si ana babake na mamake, hata kama hayupo, alilala, alifariki, pole, lakini hebu sikiza ninachosema. Mpaka ni roho. Kwa mfano, baba yako aliishia darasa la pili la Mjerumani. Unaona eh? Mpaka wake umeishia hapo. Hakusoma kabisa. Kuna mpaka umewekwa hapo. Hiyo spirit of limitations inaanza kukusukuma na wewe unajikuta ukifika tu, umefika tu shuleni unajisikia mzito mzito na kuchoka, unaishia mahali. Huo ni mpaka. Nenda kaangalia mpaka kwenye fedha, kwenye mali za babako. Wengine wanaporudi nyumbani neema haipo. Yaani hali ya pale nyumbani ni ngumu. Mmewekewa nini? Mpaka. Leo nataka nikwambie kitu kimoja. Kabla hujatoka hapa, pambana na ule mpaka uliowekwa kwenye familia. Usiseme mimi ni mdogo. Daudi alikuwa a young boy, 12 years, miaka 12 alimuua Goliathi. Goliathi ambaye aliwatishia watu, magentlemen, majitu makubwa, watu walikuwa na miraba na ukubwa, lakini unaona Goliathi aliuawa na kijana mdogo. Maono au ndoto uliyokuwa nayo wewe katika udogo wako ndio itakayoenda kumwondoa adui mahali. Kuna adui amevamia familia yako, amevamia masomo yako, amevamia kazi yako, amevamia vitu vyako vya baadaye. Yuko adui ameweka limitations, amekuwekea limitations, hautoboi mahali, umebaki tu pale pale, mtu wa vile vile. Hapana, hiyo roho ya mipaka iliyowekwa ni mtu mmoja peke yake aliyekalia kiti cheupe leo kwenye ibada ndiye ambaye anaweza akaiondoa hiyo roho ya mipaka akiwa na Mungu ndani yake. Mgeukie jirani yako na uso wa furaha, mwambie limitations zinaondoka kwenye familia. Mwambie natoka kwenye mpaka. Sema kwa nguvu, natoka kwenye mpaka. Sema tena, huo mpaka niliowekewa wa mafanikio yangu ya baadaye, leo hii, leo hii, leo hii, piga kelele, leo hii unaachia. Sema achia kwa jina la Yesu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Roho ya pili inayoweza kukusumbua inaitwa spirit of delay. Spirit of delay. Spirit of limitations. Ya pili inaitwa spirit of delay. Ndio kitu gani hicho? Tuna walimu hapa watuambie ni nini? Eh? Na? Eh? Kupuuzia, delay. Kizungu changu hakijakaa vizuri. Bwana asifiwe.
Mgonge bega jirani yako, sema kwa jina la Yesu, I command. Mbona unamcheka? Mwambie naing'oa hiyo spirit of delay. Hautachelewa tena. Utakuwa mtu wa kasi. Utakuwa mtu wa elimu. Utakuwa mtu wa kibali. Utakuwa mtu wa neema. Utakuwa mtu wa nyota. Hautarudi nyuma tena. Sema kwa jina la Yesu, naing'oa hiyo roho kuanzia sasa, uwe mzima kwa jina la Yesu. Simama juu. Unaumwa? Haya, nenda kwa walimu kule, watajua wale unaumwa au uumwi. Asifiwe Bwana Yesu, asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka tuombe sasa, nataka tuombe, nataka tuombe sasa, nataka tuombe sasa, lakini tufukuze roho nyingine inaitwa spirit of error. Spirit of error, andika hapo. Spirit of error, tuifukuze hiyo kwa jina la Bwana, kwa damu ya mwanakondoo. Roho ya kukosea kosea, roho ya makosa ya kukosea. Mwaka jana ulikosea, mwaka juzi ulikosea, mwaka huu umekosea. Hiyo roho ya kukosea kosea tuifute kwa jina la Bwana. Sawa sawa sawa. Hebu sema kwa jina la Yesu, ifuta roho ya makosa, roho ya makosa, roho ya makosa kwa damu ya Yesu. Sema amina. Haleluya. Nani ana kipawa cha kuchekesha? Mimi nataka nimwombee. Nani ana kipawa cha kuchekesha? Nyosha mkono. Ah, msimtaje, yeye mwenyewe anajijua. Unajua hiyo ni neema. Nani ana kipawa cha kuchekesha? Nyosha mkono hivi. Nataka nikuombee. Wewe wakina Joti sasa hivi wana manyumba, wana ghorofa, wana nini? Wanachekesha tu watu. Nani ana kipawa cha kuchekesha hapa nimwombee? Haya, njoo. Eh? Njoo. Haleluya. Ukiongea watacheka. Haleluya. Bwana asifiwe. Ah. Tunataka tucheke, yani tuongeleshe. Hauna. Hauna. Sema sasa.
Bwana Yesu asifiwe.
Ah, shika maiki, mikono imebeba.
Bwana Yesu asifiwe. Kama una meno mekundu cheka.
Twende pale, huyu ameshindwa. Nenda kakae. Nataka tucheke.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini wasichana mnadharau sana? Eh? Mnajiona kama nyinyi ndio wakubwa, kumbe si kaka zenu hamtuheshimu. Muwe na heshima basi. Mna enjoy? Mna enjoy? Kwa hiyo muenjoy kongamano, si ndio? Umekuja kufanyeje? Eh? Kama uenjoy. Na
Bado mimi mpaka aje mtu anayechekesha. Nakupa 10,000 au nimpe mchungaji pale. Yaani ufanye hapa tukatike mbavu wote, mpaka walimu kule na wachungaji wakatike mbavu. 10,000 unaondoka nayo. Si Uje. Yaani ukifanya hapa wakatike mbavu, unaondoka na 10,000. Haya, njooni, wametosha. Mkishindwa nyie mnaenda kulala. Mfanye hapa tukatike mbavu, yani mpaka tuzishike mbavu ili tutembee nazo. Haya mwanangu, anaanza nani?
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka nijitambulishe.
Haya,
Kwa majina naitwa King'amuzi aka Zombi Dishi, kichwa cha panzi, kichwa cha sungura, kichwa cha nyau aka Chakapaka Msela. Asante.
kaa pale, simama hapo pembeni. Wewe umejitahidi kidogo. Twende AKA.
Sasa manake kama hujacheka manake una upele wa ubongo. Amesema anaitwa nani? Nani? Sasa ametaja jina zuri kama hilo hapo hujacheka. Yaani manake wewe una mapunye ya ubongo.
Haya, mpe klabu ya Simba. Twende. Nataka kuombea vipawa hapa kabla sijakabidhi mic kuwarudishia waheshimiwa.
Kabla ya yote hapo, wote hapa mimi sijaona wa kufanana na mimi kipaji changu kwanza.
Twende mwanangu.
Hao wote wanahitaji maombi, wana UTI ya masikio.
Endelea kama unacho cha kukandamiza. Umetosha.
Pia wana chunusi kwenye kucha.
Simama pale.
Jamani, ngoja niwape story kidogo. Nilikuwa naenda sokoni
Pale wapi pale?
Morogoro, nikakutana na Muislamu, eti Muislamu tu, Muislamu. Nikamwambia hivi, wewe Muislamu vipi? Akaniangalia kwanza, nilivyomwona nilitaka kama kumkimbiza fulani hivi, akaruka kwanza akachana mtaro. Nikasema hivi, wewe mbona unasahau miguu nyuma? Akanijibu hivi, hii miguu ina miguu mingine ya ziada. Nikamwambia hivi, hiyo miguu ya ziada iko wapi? Akaruka mtaro akachana kanzu. Mpaka hapo kichekesho kimeisha.
Bwana asifiwe. Kipawa cha pili nataka kukiombea. Nataka mtu anaye rap. Mwingine yuko wapi? Kuja brother. Kuna mwingine amebakia? Aya. Sawa. Hebu tulia. Tulia sasa. Na wewe una rap? Safi. Bwana asifiwe. Hebu tulia, tulia, tulia. Unajua nawafundisha kinaitwa nini? Kibali. Hiki ninachowaeleza hao wanachokifanya kwao ndio kitakachowatoa, ndio kibali chao mbele ya watu. Hawa hapa dada wanaofanana wamesema wana rap wote wawili. Karibuni. Na waruhusu kuimba wimbo wote.
Haleluya.
Kuna kipindi nafikiri mambo yanaendaje, ninapokaa nikisubiri msaada wako uje.
Yeah.
Sometimes nawaza nawazuaje kavu kaja, nikaa nawaza walimwengu hawa wakoje, najiuliza maswali mengi, kwa nini vita ni vingi na lini hivi vigingi utazunguka
Yeah.
Yako sasa.
Bwana Yesu asifiwe. Nimeona wenzangu wamejitayarisha, wameshindwa, subiri zamu yako kujitayarisha. Hawawezi kujitayarisha, hawawezi. Siku moja nilikuwa kwenye daladala, daladala za Bongo bwana.
Tuna rapu mwanangu hapa saizi. Kuchekesha ishaisha, mpe yule pale apige ngoma. Twende, kamata. Shusha vyovyote tu wewe unavyoweza.
Bwana Yesu asifiwe. Muone, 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 muone. Mi Stili Mfalme Baba Nyerere, tulipanda mahindi sasa vipi hawa kene wamekula kila kitu, hawajui shida mtaa. Nikisema na ni nani atakaye niunga mkono? Kipindi la mitali kinaleta mgomo, damu ya Mwambusi inawafuata mpaka huku liko pati hizo ngoti ya dogo ni mkali wa kuchana mistari, tena hatakiwi kupelekwa sekondari. Juma na Uledi walikwenda msituni kakutana na
Kula tano mwanangu. Mwamba anajua utamaliza kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtaarabu, nakupenda wangu Bwana, wewe wa leo na wa jana, umenilinda salama, wewe ni Bwana wangu Bwana, siku zote za mchana ninataka kufanana, yote yanawezekana yawe maisha yangu Bwana, wewe wayajua fika pale nilipoumia, wewe ulinitibia, hakika uhimidiwe Yawe wangu wa milele ya ila yetu worship, ila yetu ila yetu you are mine. Here I am to worship, here I am to bow down, here I am to sing that you are mine.
Amen. Bwana asifiwe. Nilichowafundisha nimeki-experience hapa. Basi nasema enendeni kwa nini? Kwa Roho. Sawa eh? Alafu nimekufundisha mambo mangapi? Matano ndani. Moja wapo ni kibali. Kuna neema iko hapa, hebu tunyooshe mikono kwa ajili ya hawa ndugu hapa mbele. Sogeeni hapa, sogeeni hapa. I like it. Mzee, kongamano lijalo usininyime. Nyosha mkono hapa. Sema Bwana Yesu, hawa wenzetu ndani yao umeweka vipawa mbalimbali, na achilia neema na baraka juu yao. Ee Bwana Yesu, waende mataifa mengi kwa vipawa ulivyoweka, kwa jina la Yesu. Sema amen. Tulia kimya, tulia kimya. Huyu sister na mwenzake mtatutoa hapa, mnaimba. Nataka niwape hela. Shika.
Yeah.
Mna rap? Ile mliopiga.
Kuna kipindi nafikiri mambo yanaendaje, ninapokaa nikisubiri msaada wako uje. Sometimes nawaza nawaza nitavukaje, nikaa nawaza walimwengu hawa wakoje, najiuliza maswali mengi, kwa nini vita ni vingi na lini hivi vigingi tazunguka na lini? Yeah. Ingekuwa ni vita tungepata mashujaa, changamoto tulizopita ni kali tena balaa. Yeah. Hatukuchoka wala tukata tamaa, because tuliona Mungu hiyo ngoma na sadaa. Umepata marefu daily, usingizi nikisikia sijawahi kosa bei, kitenge nikisikia sijawahi.
Mnatoka wapi? Mnakaa mkoa wa Njombe. Safi sana. Kuna hela iko pale. Mwenyekiti wenu nani? Huyo hapa. Mnagawana wote hapo, mko wangapi? Wewe usije ukawa, maana wewe mjanja. Ameongeza shilingi 10,000 mchungaji wetu, kiongozi wetu. Nyosha mkono hivi. Niwaache hapa sasa. Nyosha mkono niwaache. Tuendelee na kipindi kinachofuata. Nitegemea nitasoma maombi, kumbe muda umeisha. Nyosha tu mkono hivi. Sema Bwana Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, mimi mtoto wako nataka kile kipawa, karama, uweza ukae juu yangu. Bwana Yesu, kile kibali ulichokiachia ndani yangu kitokee mahali kwa jina la Bwana. Sema amen. Karibu baba, wameja sana.